Tutakapokuja kupimana kwenye chaguzi zetu, tutapimana kwa kazi wabunge na wawakilishi walizozifanya ndani ya chama. Kipindi kilichobaki hapa, najua nani kafanya, nani hakufanya. Hivi ndivyo tutakavyokwenda kupimana. Nataka kuona tathmini ya kila mbunge, mwakilishi, awe wa jimbo awe wa viti maalum, kazi aliyoifanya. Sasa hata na nyinyi mnaokwenda kuchagua, wapimeni hawa kwa kazi walioifanya, na muache kabisa ule mtindo wa kutembezewa vijikanga na vijitenge na 10,000 ndani. Anayefanya hivyo maana yake hakufanya kazi yake, anawapa hongo mumchague.
Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alivyokuwa ziarani huko Zanzibar, ameongelea mambo makubwa mawili: kufanya tathmini wao kama chama kwa viongozi waliopewa ridhaa na chama, je, wamedeliver, wameweza kuleta mabadiliko? Lakini pia swala la rushwa, watu wajumbe wa chama wanapochagua watu wanawapa watu nafasi kwa sababu wamepewa virushwa, vikanga vya 2,000, vya 10,000. Amesema hiyo sio sawa, kwa hiyo tubadilike. Haya, karibuni sana kwenye show. Kumbuka tunachotaka mwisho wa siku wanawake waweze kung'ara kama yeye Dr. Samia anavyong'ara sasa hivi. Aaron, umemsikia vizuri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mhm.
Kama mwenyekiti wa chama ambacho kimepewa ridhaa, na ndio maana hapa tuna katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuna ilani yao ya miaka 5 Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Kuwa nazo hapa ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopewa ridhaa ya kuongoza serikali, ya kusimamia ile keki ya taifa.
Yeah. Mm.
Na chama kina viongozi ambayo kiliwaamini, viongozi walioteuliwa katika nafasi mbalimbali, wamechaguliwa.
Tuliwachagua. Mm.
Rais na mwenyekiti wa chama anasema wamebakisha muda mchache waweze kwenda kuwatazama, je, wameweza kudeliver, wameweza kufanya kile ambacho chama kilikusudia kuwafanyia wananchi kupitia ilani.
Mm.
Lakini pia anawakumbusha wajumbe kwamba ufike wakati waache kuchagua kuwapa watu nafasi kwa sababu ya rushwa.
Mm.
Yeye anajua kabisa kuna mapilao kule, watu wanatoa kura kwa pilao, kwa kanga, kwa hela ya, lakini anasema huo sio mfumo mzuri.
Mhm. Mm.
Na sasa changamoto, je, tunaweza kweli tukachagua viongozi hata kama wako waliotoa rushwa? Je, tunaweza tukapata viongozi ambao hawakutoa rushwa lakini zaidi sana wana uwezo? Hilo linawezekana?
Mm.
Lakini pia vipi anachokisema kwamba wanaweza kufanya tathmini ili wale ambao hawajafanya vizuri wasipewe tena nafasi. Mambo makubwa sana hayo, kwa sababu kuna watu ambao wako kwenye nafasi za uongozi miaka mingi. Kumbuka hii ni miaka mitano mitano, kuna mtu ana miaka hadi 20, 30.
Yeah, mitano. Mi narudi kwenye sijui, kwa sababu nafikiri kuna ishu za katiba pia hapo, kuna ishu ya sera, mambo ya kisiasa. Lakini kikawaida kwenye kampuni, kwenye taasisi, tunapenda kuchukulia mfano mipira hapa. Klabu ikiwa na kocha asipokuwa anafanya vizuri wanamtoa.
Unaona inachukua muda gani? Miaka 5 au
Nafikiri tukawaulize Simba. Umeona? Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba mimi binafsi siamini kwamba mtu anapewa dhamana alafu anaanza kuharibu, tunaona anaharibu, alafu bado anaachiwa aendelee mpaka amalize kipindi.
Mpaka atakapomaliza kipindi chake.
Hicho kitu mimi mwenyewe sikiafiki, na tukiangalia wenzetu walioendelea hata wao hawafanyi hivyo. Kuna performance indicators, kuna vitu ambavyo lazima viguide ili kwamba kama mtu anaharibu asiachiliwe kuendelea kuharibu.
Vipimo vipo.
Vipimo kwamba asiendelee kuharibu, kwa sababu unaweza kusema tumempa mtu miaka 5 au 10, lakini tangu mwanzoni anaanza kuharibu, hakuna mabadiliko, hamna hope, hamna expectations zozote. Sasa huyo mtu anaendelea kukaa hapo ili tuamalize muda? Hapana, hicho kitu sio sawa.
Kwa sababu tunazungumzia maisha ya watu, tunazungumzia mali za umma, tunazungumzia vitu muhimu sana vya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nafikiri ni swala la kwanza la kujiuliza katika mifumo yetu, hapo tunafanyaje? Kwa sababu nafahamu kwamba kwenye taasisi, kwenye organization, hamna mtu anayekubali uendelee tu wakati unaharibu, watakutoa.
Au kwenye biashara yako.
Umeona? Kwenye biashara yangu. Kwa hiyo sijui sasa kwenye kisiasa hapo inakuwaje, na kwa sababu sisi ndo tunatengeneza hizi sheria, sisi ndo tuna mamlaka hayo, sisi wa Tanzania. Kwa hiyo manake tuna uwezo wa kubadilisha hivi vitu. Ile kuona kwamba mtu kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano bado anaboronga, anaharibu, anapewa tena, anaendelea. Why? Kwa nini tufanye hivyo? Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu cha kwanza inabidi tukiangalie kwanza, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni fundisho kuwawajibisha watu. Unapewa nafasi lakini kuna indicators. Bwana, hata kama hujafikisha ule muda wako tuliokuchagua, kuna vitu ukifanya tukiona performance hazipo, tuna haki ya kukutoa, tuna haki ya kukureplace.
Twende 50